Tanzania tulichukua maamuzi, tulifikiri yalikuwa mazuri, ya kubinafsisha viwanda vyetu. Tulifanya kwa nia nzuri. Je, viwanda hivyo vipo? Hao tuliowapa, je, bado wanaviendesha? Tuliwapa viwanda vile kwa bei ya chini sana, karibu na bure. Walichofanya, wapo wengine walioenda kukopea fedha kwenye mabenki kwenye viwanda hivi na wakaondoka, badala ya kuendeleza viwanda vile kwa fedha walizokopea, wakaenda wakaanzisha miradi mingine mahali pengine. Wapo waliopewa viwanda hivi kwa visingizio kwamba wataviendeleza na hawakuviendeleza. Nimesikia wapo sasa wengine wakiwa wanazungumza kwamba viwanda hivi vilikuwa na teknolojia ya zamani. Viwanda hivi vimeanza kubinafsishwa karibu miaka 20 iliyopita. Miaka 20 na leo sio zamani. Walitegemea viwe na teknolojia ya miaka 20 ya sasa, wakati ilikuwa miaka 20 iliyopita. Lakini kama vilikuwa na teknolojia ya zamani, kwa nini walivichukua? Si wangeviacha wakapewa watu wengine? Lakini katika viwanda hivi palikuwa na masharti, na masharti hayo yako wazi kwamba ukipewa kiwanda katika kipindi cha muda fulani, lazima uwe kwanza umeongeza production, umeongeza wafanyakazi, ili serikali ipate revenue yake. Hawakufanya hivyo mwaka wa kwanza, hawakufanya hivyo mwaka wa pili, hawakufanya hivyo miaka 10 ilipopita, hawakufanya hivyo karibu miaka 20, na ninajua hawatafanya hivyo. Kwa hiyo wameikosesha serikali mapato yake, wamewakosesha Watanzania wakiwepo Wanatanga ajira, kwa sababu wangekuwa viwanda vile vinafanya kazi, ajira za vijana wetu zingekuwa zinapatikana. Lakini wamedororesha uchumi wa taifa letu na Wanatanga kwa ujumla. Kwa hiyo narudia wito wangu, Mheshimiwa Waziri na wizara yako. Huyu ameamua kujenga kiwanda hapa. Ameanza kwanza kusafisha eneo, akanunua simenti, akaleta vyuma, akaleta nondo, akanunua mabati, akavuta umeme, akachonga barabara, akaleta maji. Vile viwanda tulivyobinafsisha hivi vyote vilikuwepo. Huyu ameweza kuzalisha tani 300 kwa siku. Vile vilivyokuwa na miundombinu yote mpaka na umeme na maji na kila kitu, havizalishi kitu. Na kwa Tanzania nzima viko viwanda 197 ambavyo vimelala. Na hapa mnaniambia kuna viwanda zaidi ya 12 ambavyo vimesinzia kabisa, vimekufa. Vingine 100 vinajikongoja polepole. Vingine wanapaka rangi tu geti, unaweka mlinzi, lakini utajua tu hapa kiwanda hakipo kwa sababu utayaona mabati yameshapata kutu. Na kiwanda chochote lazima uone moshi unatoka juu yenyewe, hata jiko linatoa moshi mzuri kwa mama anayepika kuliko viwanda tulivyo navyo. Ni kwa sababu sisi serikali na watendaji tumeshindwa kuchukua hatua. Sasa waziri, narudia, najua umezungumza maneno mazuri hapa na ni mazuri tu sana, unajitahidi, unafanya kazi nzuri. Ninajua umetoka Malaysia kule na Vietnam, wawekezaji wamekubali kuja kujenga kiwanda kikubwa cha korosho na kadhalika, wataleta viwanda na kadhalika. Mimi nataka hivi ambavyo vya watu wameshindwa kuviendeleza. Unaogopa nini? Kwanza ninayekueleza ni mimi, na mimi ndiye nilikuteua. Sasa unawaogopa ambao hawakukuteua?
Mimi nataka nione viwanda vimechukuliwa. Kama ardhi zimetelekezwa tumezinyang'anya. Mwenzako Lukuvi amejitahidi kufuta kuniletea na kufuta. Hapa kwenye viwanda kuna kigugumizi gani? Uko wewe waziri, muko makatibu wakuu wa wizara ya viwanda na biashara wako wawili, mwingine ni profesa, mwingine ni dokta. Yuko naibu katibu mkuu ambaye ni engineer, tena mechanical engineering. Sijasikia viwanda vikifutwa. Nimesikia nikifungua viwanda, hilo nakupongeza. Vya kufutwa bado sijaona. Hilo ndio swali langu hilo. Na mimi lazima ni kwenye hili unanikwaza. Nataka nisikie watu walionyang'anywa viwanda. Na usiogope, awe mwenye kiwanda ni CCM, mnyang'anye. Mimi ndio mwenyekiti wa CCM. Awe ni kafu, nyang'anya. Awe ni waziri, mnyang'anye. Awe yoyote, mnyang'anye. Huna mamlaka tu ya kumnyang'anya Mungu. Wengine wote waliomo duniani nyang'anya, na hawatakufanya lolote. Ninakueleza waziri, sincerely. Sitaki haya mambo nikae narudia rudia. Sipendi. Nimekueleza tukiwa wachache ofisini, nikajua utanisikia, bado. Nimezungumza kwenye cabinet, bado. Nimezungumza hadharani, bado. Sasa unataka nizungumzie kaburini? Nataka wenye viwanda ambao wameshindwa kuviendeleza kwa miaka 20, usione kigugumizi, kwa sababu katika sheria ile, na bahati nzuri mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20, hata hiyo sheria ya ubinafsishaji nilikuwemo, nilikuwa waziri wa ujenzi. Wapo watu waliopewa viwanda wakachukua vifaa wakaenda kuuza, wakang'oa mashine zote wakapeleka nchi zingine jirani. Tulikuwa na National Milling Tanzania nzima iliyoanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yalikuwa yanatengenezwa mahindi, unga wa mahindi na kadhalika. Tukasema unaingia ubinafsishaji, wakapewa wale watu wanajiita matajiri, wakang'oa vifaa wakapeleka mahali pengine, wakatuachia magodown, na magodown mengine wameuza. Tulikuwa na Kilimanjaro Machine Tools iliyoshiriki kuchonga vifaa vizuri mpaka vilivyoshiriki kutengeneza reli. Wachina walipokuja pale walilia walivyokuta yale maskrepa na vifaa vilivyochukuliwa. Akapewa mtu wala hajui namna ya kutengeneza hivyo vifaa, na ni mbunge. Ilikuwa inaitwa Mangula Machine Tools, sijui Kilimanjaro Machine Tools, ambapo watu wengine wanalalamika vilikuwa vimeoza. Walipewa. Sasa hivi hao hao wanaolalamika ndio wanapatumia pale kukodisha mashamba ya kulima mahindi. Nilimshangaa nilipomsikia, nikashangaa kweli. Nchi hii imechezewa. Na hizi zilikuwa ni mali za Watanzania. Katika nchi zingine, Ethiopia kwa mfano, haikuingia kwenye ubinafsishaji wa ovyo ovyo kama tuliofanya sisi. Na ndiyo maana reli yao haikubinafsishwa. Kampuni yao ya simu haikubinafsishwa. Baadhi ya benki zao wana benki yao. Na ndiyo maana uchumi wa Ethiopia kwa mwaka 2017 ndio unaongoza duniani. Duniani nchi inayokuwa uchumi wake kwa juu kuliko hata Ulaya ni Ethiopia. Uchumi wake unakuwa kwa asilimia 3. Zikafuata nchi zingine. Nchi ya nne ni India, uchumi wake unakuwa kwa asilimia 7.2. Nchi ya nne nyingine duniani ni Tanzania, uchumi wake unakuwa kwa asilimia 7.2. Ujerumani hawakubinafsisha vitu vyao. Sisi mpaka reli tulikuwa tumeibinafsisha, ndio tumeirudisha. Vitu vingine vyote tukawaachia, kila mmoja anaweza akafanya anavyotaka. Sasa nikuombe waziri, fumba macho, provided masharti yapo kwamba mtu aliyepewa kiwanda na akashindwa kukiendeleza katika kipindi fulani lazima anyang'anywe, na ikiwezekana hata apigwe fine kwa kutucheleweshea maendeleo, na ikiwezekana hata shika weka ndani lock up kidogo, ili akaeleze hizo fedha alizokopa alizipeleka wapi, kwa nini hakuziendeleza kwenye hiyo mkataba, kwa sababu kuvunja mkataba ni dhambi. Hawa wanachukua hapa mahali ambapo ni very dry, wanapaendeleza. Inawezekana viwanda hivyo tungempa mkurugenzi huyu, tungekuwa na viwanda vingine hata 10 ameshazalisha. Tuliwapa marafiki zetu kwa kuangalia sura. Sasa wewe rais, wewe waziri, usiangalie sura ya marafiki wa wenzako waliotangulia, wewe wakung'ute kisawasawa. Hicho ndicho nataka mkafanye wewe na makatibu wakuu wako. Nataka nianze kuona kiwanda hiki kimefutwa, kiwanda hiki kimefutwa. Atakayejifanya kwenda mahakamani tunajua tutadili naye namna gani, sheria zipo. Tutamuingizia na kesi ya kutucheleweshea, tutapiga factor kwa miaka 20 tungezalisha kiasi gani kile kiwanda, tungepata employment ya vijana wangapi, serikali ingekusanya revenue kiasi gani. Tunapeleka kwa uhujumu uchumi. Lazima tufike mahali tushikane. Najua wapo wengine wameanza kujikongoja kongoja. Waasesi vizuri kama kweli wanajikongoja kwenye njia inayotakiwa au ni katika kudanganya toto. Hilo ndio mimi naomba. Waziri, na kuomba, nimezungumza mara nyingi, sitaki kukaa narudia hili kila siku. Si vizuri kulizungumzia hapa Tanga hili kwa watani zangu, lakini napenda nilizungumze. Nisingezungumza nitaondoka moyo nauma. Nataka muelewe, na waheshimiwa wakuu wa mikoa, katika maeneo yenu ya mikoa mpite mfanye assessment ya viwanda vyote ambavyo havifanyi kazi. Tuwape watu ambao wengine wanataka kujenga viwanda, tuwape ambao wanataka kujenga viwanda, tuwape hivyo maeneo. Kama wapo wawekezaji wanataka viwanda, nyang'anya huyu, mpe huyu, mpe masharti ya miezi 3 au 4. Akishindwa mnyang'anye tena, mpe mwingine. Akishindwa nyang'anya tena, mpe mwingine. Kwa kipindi cha miezi 6 ukishanyang'anya watano, inawezekana ukabahatisha mmoja ambaye yuko very serious katika kufanya kazi. Na hapa Tanga Fresh nilishawahi kufika nikiwa waziri wa mifugo na uvuvi. Nilikuwa namuuliza mkurugenzi wenu kwamba waziri wa kilimo na mifugo na uvuvi wa sasa ameshafika hapa? Akasema bado hajafika. Au ni kweli ameshafika? Nikauliza katibu mkuu ameshafika? Napo wananiambia hajafika. Nilitaka niendelee mpaka mkurugenzi na nini, lakini kaona nisiendelee huko. Kwa hiyo inawezekana hii nayo ikawa ni sababu mojawapo. Unawapa watu wizara kushughulikia masuala fulani, hawaji kuyajua matatizo ya hapa. Sasa sitaki kuwalaumu wale niliowateua, lakini inawezekana hii inaweza ikawa changamoto kubwa kwao. Inawezekana hata ya matatizo ya TRA na ya ushindani na kadhalika yasingekuwepo Kwa sababu wangeweza waziri anayehusika na maziwa akawa ameshazungumza na waziri anayehusika na fedha, kwa sababu deni la trilioni ya bilioni 1.2 mnazodaiwa mkaweza mkazitatua. Na inawezekana hata hayo mashtaka yaliyoko mahakamani ambayo nisingependa kuyazungumzia sana ya masuala ya ushindani na mnadaiwa milioni 460, inawezekana yangekuwa yameshazungumzwa kati ya hao wanaoshitaki katika masuala ya ushindani kwa kuvunja nafikiri sheria namba 5 ya ushindani na kadhalika. Inawezekana isingefikia hata wakati wa kwenda mahakamani. Lakini inawezekana pia hii ni vita ya ndani inayofanywa na watu wenye viwanda vya maziwa katika nchi jirani, kwa sababu ninafahamu maziwa mengi ya Arusha. Kile kiwanda cha maziwa cha Arusha tulikiuza, tulikibinafsisha kwa lengo kwamba kitatengeneza maziwa mengi. Badala yake ikawa ni collection center ya maziwa kuchukuliwa, yanapelekwa kwenye nchi jirani kwenda kutengenezwa, alafu yakishakuwa packed yanaletwa Tanzania kuuzwa, badala ya sisi kutengeneza hapa na kuuza kule. Wajinga ndio waliuawa. Na sisi wa Tanzania inawezekana tumekuwa wajinga, pamoja na mimi, pamoja na ninyi, pamoja na mawaziri wangu, kwa kutokuelewa mbinu zinazotumiwa na washindani wetu. Maziwa ya Arusha yote huwa yanabebwa kwenye matenka, yanavushwa mpakani, yanakwenda kwenye kiwanda kimoja mnakijua, wanakwenda kupaki na kufanya process, halafu mnaletewa huku maziwa kwenye supermarket kwa kutumia ile faida ya kufanya biashara ndani ya East Africa Community. Ng'ombe ni wenu, mmewachunga ninyi, maziwa yanatakiwa yawe yenu, mnanunua kwa bei ya juu. Lakini pia mnashindwa kucreate employment kwa sababu ajira zinakuwa sio zenu, mnakwenda kutengeneza ajira kwa watu wengine. Tulikuwa na kiwanda cha maziwa Musoma, sina uhakika kama kinafanya kazi. Kwanza kiliwekewa vikwazo kwa kutokuyauza yale maziwa kwenye soko la East Africa Community. Sifahamu kama ninyi maziwa yenu yanaruhusiwa kwenda kuuzwa nje. Ni kazi sana kuyavusha. Sasa nataka yale mengine waziri sizungumzi, umeniomba na umeshasema, lakini hili la biashara nalo linakuhusu. Sasa nitazungumzia katika side hiyo ya biashara kwamba maziwa yetu kama wao wanaleta maziwa huku na sisi maziwa yetu tupeleke huko. Siku wamezuia maziwa yetu na wao tunazuia maziwa yao siku hiyo hiyo. Siku wanazuia maziwa yetu kwenda, siku hiyo hiyo waziri, zuia maziwa yao. Haiwezekani Tanzania ikawa dumping area ya kuwa tunapokea. Ni lazima sasa tubadilike. Ni lazima tuwe na viwanda. Tunapokuwa na viwanda vingi vya maziwa, kwanza tunatengeneza ajira kwa Watanzania wetu, lakini watu wetu watakunywa maziwa. Kuna wakati fulani tulienda kufanya wiki ya maziwa kule Katavi kwa Mheshimiwa Pinda aliyekuwa waziri mkuu. Average ya watu watani zangu wa Rukwa Walikuwa wanakunywa kijiko kimoja kimoja cha maziwa kwa mwaka. Kijiko kimoja cha maziwa kwa mwaka. Sasa sifahamu kwa sasa hivi average ya maziwa kwa mwaka kwa Watanzania imefikia wapi? Lita 46 kwa mwaka. Kwa hiyo anakunywa nusu lita kila siku kwa siku 126 kwa siku. Lakini sekta hii tumeidumaza sisi wenyewe kwa kujiwekea saa nyingine vikwazo kama hivi vikwazo tunavyoviweka. Sasa nitamwagiza waziri wa kilimo na mifugo aje hapa ndani ya wiki moja au ameshatembelea kiwanda hiki. Lakini la pili, lilo deni la TRA la bilioni 1.2 lile linahusika na capital gain tax, na kiwanda hiki kimeshauzwa. Alinunua mmoja, akanunua mwingine, akanunua mwingine, nafikiri ninyi ni watatu au wanne. Sasa tutahakikisha yule aliyewauzia, kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria, lazima alipe hiyo capital gain, kwa sababu hamtalipa ninyi, yule aliyewauzia lazima alipe capital gain. Lakini kwa sababu hiyo capital gain sio swala lenu, ni swala la yule aliyeuza akawauzia ninyi, ninyi hamuwezi mkapewa punishment ya kosa la mtu mwingine. Kwa hiyo kama ni hati yenu, nitahakikisha hati yenu mnaipata. Waendelee kulala mbele na yule mwenye deni la kulipa capital gain. Sijui ni kampuni gani, ni kampuni gani? Azania. Abanwe alipe capital gain kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria. Ninyi endeleeni kufanya biashara yenu. Nataka kuwahakikishia mimi nitawalinda. Kama kiwanda kimebaki kimoja cha maziwa na kinaitwa Tanga Fresh, hicho mimi ndio nitalala nayo mpaka kiwe fresh mpaka mwisho, kwa sababu ninaifahamu historia ya mifugo katika nchi yetu. Tunaumizwa saa nyingine na watu wengine, saa nyingine tunaumizwa kwa kutokujua, kwa kutokujitambua. Sekta hii lazima muiendeleze, na mimi nawapongeza kwamba mmeamua uzalishaji wenu utoke lita 50 hadi lita 120,000, na mmeamua kuweka uwekezaji wa bilioni 12 kutoka uwekezaji wa bilioni 14 zilizokuwepo mwanzoni. Kwa hiyo thamani sasa ni bilioni 26. Siwezi nikawaacha mkahangaika. Hili nataka kuwahakikishia. Ni lazima tujenge Watanzania, ni lazima tuwape nguvu, lazima tuwasaidie. Na mimi nataka niwaahidi ndugu zangu, sitawaacha. Mlinichagua, na katika challenge hizi ni pamoja na kushughulikia masuala haya ya muhimu ya maendeleo yenu. Kwa hiyo najua mlikuwa mjapewa hati, si ndio? Hiyo hati mliozuiliwa mimi nitaiachia. Lakini ni lazima niseme kimoja. Lile swala ambalo liko mahakamani mnalodaiwa milioni 460 katika masuala ya ushindani, hilo siwezi kuliingilia kwa sababu limeshafika mahakamani. Lingekuwa halijafika mahakamani kama hili la TRA, nalo ningeweza kuliingilia, lakini nimeapa kulinda sheria na katiba, ni lazima nilizingatie hilo. Lakini kwa sababu waziri yupo na wale wanaopeleka mahakamani kwenye masuala ya ushindani wako chini yake, hata huyo mkurugenzi anayewashtaka yuko chini yake, si ndio waziri? Na wewe ulimwacha mpaka akaenda kushitaki, anashitaki chombo cha serikali, na wewe unamwangalia, na wewe ni wa serikali.
Kwa sababu ungekuwa umemzuia asingeenda kushtaki mkalimaliza nje ya mahakama. Lakini kwa sababu inawezekana ulilikuta kabla hujateuliwa, basi wewe tumia mbinu zingine za kutokuingilia mahakamani, lakini na huyo anayeshitaki ajue kwamba nawakwamisha Watanzania, na hao Watanzania walinipigia kura mimi, na huyo anayeshitaki sifahamu nani huwa anamteua. Inawezekana ni wewe, na kwa sababu ni wewe na mimi wewe nilikuteua, unaweza na wewe ukaamua kwa huyo uliyemteua ili kusudi asihangaike kwenda mahakamani ukamtengua. Ila atakaye kuja mwingine naye akaendeleza na kesi naye ukamtengua na kadhalika. Lakini sijasema hivyo, najaribu tu kufikiria, kwa sababu lengo kubwa ni kuwasaidia wananchi hawa. Hawa ni wafugaji wadogo wadogo, wakikosa biashara ya maziwa yao hawa watu 2,000, 6,000, 6,000. Sifahamu huyo mtu anafikiriaje. Kaya 6,000 ujumlishe wake zao, na kama ni watu wa Tanga ninafahamu watani zangu wengine wa labda wanawake wawili au watatu, ujumlishe watoto, ni lazima mtu afikirie zaidi kwa umbali zaidi. Kwa hiyo mimi sitaki kuingilia mahakama, lakini Mheshimiwa Waziri, hili wewe umeliona, kwa sababu waliopeleka mahakamani ni wateule wako. Sasa nyingine haya ndiyo yanatuletea matatizo ndani ya serikali. Unakuta serikali ni moja, badala ya kukaa na kuzungumza kuyamaliza mambo ndani ya serikali, unakuta serikali inashitaki serikali. Lakini pia tatizo lingine ni kwa sababu, na hili nasema siji kulalamika, saa nyingine watu wa wizara na wizara hawakomunicate. Lakini inawezekana Tanga Fresh na ninyi hamjapeleka matatizo haya Wizara ya Mifugo.
Tumefikisha mheshimiwa.
Mmeshafikisha? Mna muda gani mmefikisha?
Ni zaidi mwaka miezi 6 nyuma, hata miezi 3 nyuma.
Kwa hiyo mna mwaka na miezi 3 nyuma mmepeleka hili swala wizarani. Basi nimekusikia, kwa sababu nimeshatoa maagizo ndani ya wiki moja wahusika wa wizara waje hapa na wajaribu kutatua matatizo, watafanya. Lakini ninachotaka kuwaomba Tanga Fresh, fanyeni kazi. Serikali iko pamoja na ninyi. Ninafahamu flow meter za Tanga hazifanyi kazi. Ninafahamu flow meter za Dar es Salaam hazifanyi kazi. Na siku nyingine huwa zinafanya kazi wakati wanapotaka. Ukiwa na mafuta yako umepakia kwenye meli, umeyanunua, huwezi ukajua umeshusha mzigo wa kiasi gani cha mafuta. Huwezi. Nasema ndugu zangu, huwezi. Na hilo ndio eneo kubwa ambapo serikali na nchi yetu inachezewa. Katika biashara ya mafuta duniani, huwezi ukawa unashusha mzigo usioujua. Waziri Mkuu aliagiza sana Dar es Salaam pale kwamba hakikisheni mnakuwa na flow meter. Tenda zimetangazwa we zikafifia hivyo hivyo, na anayetangaza ni Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Nafikiri ndio hivyo. Yeye anahusika na miundombinu ya flow meter. Kwa hiyo he don't care juu ya kujua idadi ya mafuta yako kiasi gani. Hajali fedha tunazozipoteza ni kiasi gani. Na ninajua mpaka hata leo ninapozungumza contractor hajapatikana. Na kuna utapeli wa ajabu wa ovyo unaofanyika kule.
Na saa nyingine contractor anayetakiwa kujenga flow meter anatafutwa kwa ujanja ujanja ili kusudi kitu hiki kisifanikiwe. Nimeona nilizungumze hili ili muelewe changamoto tulizonazo sisi ndani ya serikali, ambapo matatizo mengine yanashindikana, yanashindwa kumove forward kwa sababu ya coordination ya baadhi ya viongozi walioko ndani ya serikali. Si vizuri kulaumu tu mahali pengine, ni lazima tujilaumu na sisi serikalini pamoja na mimi kwamba coordination ya serikali kulingana na visheria sheria tulivyovipitisha vingine vya ovyo vya kijinga vinaleta matatizo makubwa. Haingii akilini kwamba msimamizi wa EWURA yuko Wizara ya Maji, ambaye wala hahusiki na umeme, wala hahusiki na bei ya umeme, hahusiki na mafuta, lakini ndiyo bosi. Kwa hiyo bei ipande ifanye nini, wala yeye hajali, lakini EWURA ndiyo ipo. Na ndiyo maana katika tatizo lililozungumzwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kuna mafuta yanayotolewa hapa GBP yanapelekwa kwenye mikoa ya jirani, Moshi, Arusha, Manyara, na inawezekana hata mingine inaenda nje ya nje. Lakini wale wanapokwenda kuuza kule kwenye stesheni zao wana claim kwamba mafuta hayo yametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo mwananchi wa Manyara na mwananchi wa Moshi, inawezekana hata mwananchi wa Korogwe anaweza akawa ananunua mafuta akijumlisha na distance ya kutoka Korogwe mpaka Dar es Salaam, wakati angeweza akajumlisha distance ya kutoka hapa Tanga kwenda Korogwe ndiyo yawe charged. Maana yake angepata bei ya chini. Sasa nikiangalia hapa sina uhakika kama yupo wa EWURA, wala hayupo katibu mkuu wa maji, wala hayupo waziri wa maji, wala hayupo hata mkurugenzi wa maji, wala sina hata sekretari anayetoka Wizara ya Maji ambaye ningeweza nikatoa instruction kwamba akaisimamie EWURA katika swala hili. Sasa ninajua wananisikia. Ninajua wananisikia, na waliopo hapa watafikisha ujumbe wakitaka kuwasaidia. Nataka yale mafuta yote yanayotoka GBP na kuuzwa kwenye mikoa ya jirani yauzwe kwa bei ya kuweka into consideration kwamba yametoka bandari ya Tanga, ili wananchi wale wapate nafuu ya bei ya mafuta yao. Lakini pia inajenga confidence ya wafanyabiashara wengine wa mafuta kununua mafuta hapa badala ya kusingizia kwenda kununua Dar es Salaam, kwa sababu akienda Dar es Salaam the cost is the same na kama angenunua hapa. Sasa patakuwepo na competition ya kuisaidia GBP kuuza mafuta yake katika maeneo ya jirani badala ya watu kwenda kununua Dar es Salaam wakati storage ya matenki ya mafuta iko hapa. Sasa EWURA walisimamie hili, lakini ningeomba vyombo vya usalama vya mkoa wa Tanga na mikoa mingine ambayo wanapata mafuta kutoka GBP wafuatilie hao wauzaji wanaozungumza uongo kwamba mafuta yametoka Dar es Salaam wakati yametoka hapa na yanatakiwa yauzwe bei ya chini, wao wanayauza bei ya juu, waweze kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini kama napo kuna mchezo wa EWURA kwa tekniki ya kutengeneza fedha kutokana na watendaji wa EWURA, nao wakae mkao Wa kwenda mahakamani na kwenda mahabusu. Serikali haidanganywi na wala haitakubali kudanganywa.